Ni Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Namswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimesimama kuwashukuru mashehe wote mliokuja kumsindikiza shehe mwenzenu, lakini nimesimama pia kuwashukuru wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazima hapa. Hizi hapa basi. Afwan. Nimesimama pia kuwashukuru wapenzi wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mliokuja kumsindikiza mpenzi mwenzenu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama kuwashukuru watu wa Qur'ani wote mliokuja kumsindikiza mwenzenu, mtu wa Qur'ani mwenzenu. Nimesimama kuwashukuru vijana hawa waliompenda na yeye kuwapenda sana. Kama tulivyosikia hapa yakisemwa, hakuwa akibagua. Inaingia hapa. Zima inaingia hapa. Tunaondoka sasa hivi. Nimesimama kuwashukuru sote tuliokuja hapa kumsindikiza mtu aliyokuwa ana dalili zote za kheri, kwa sababu aliweza kuwazoea wote watu wa aina yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Muumini wa kweli anazoea watu na yeye anazoewa. Mzee wetu Ustadh Alhadi bin Omar Kawambwa Kongwa, tuliona maisha yake, aliweza kuwazoea watu na watu wakamzoea. Tumekuja kumsindikiza mtu wa kheri kwa sababu alijitoa kwa ajili ya kuwanufaisha watu, na ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unasema, wa khairun nasi anfa'uhum linnas, bora ya watu ni yule aliowanufaisha watu zaidi. Babangu huyu, umri wangu wote tangu nimeanza kufungua jicho na kuwa karibu naye, sikuwahi kumuona akifanya zaidi ya kazi moja tu ya kutafuta riziki, kututafutia sisi kwa kuendesha gari la teksi na ndugu yake Ustadh Adam Ahmad Abdallah. Walikuwa na gari yao moja waliokuwa wakiendesha kwa zamzamu, leo huyu kesho yule. Lakini yeye alikuja kushindwa, akamwachia Ustadh Adam. Hayo tuliyaona. Umri wake kuanzia hapo, kuanzia mwaka 1979 nilimsikia akimwambia mamangu kwamba naachana na kazi yoyote, nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Akamwambia, mama, tutaishi vipi? Akamwambia, nimeambiwa nimfanyie Mungu kazi zake ili naye anifanyie zangu. Kutoka hapo ilikuwa asubuhi anatoka anakwenda Madrasatul Anwar Msasani. Alifanya hivyo, lakini ilikuwa kila Jumatano akienda Bagamoyo. Alifanya hivyo, lakini kila Alhamis wakati ule alianza akienda Morogoro, kisha ikawa kila Jumamosi, na moto humo alienda mwenyewe. Akaongeza wigo, akawa kabadilisha siku, sina haja ya kuzitaja, akawa anakwenda Sunguvuni. Siku moja nikamuuliza, namna ninavyojua mimi mmetusomesha kwamba alilmu yu'ta wala yati, elimu hufuatwa wala haifuati mtu. Mbona wewe unawafuata watu baba? Akasema, watu wako wapi? Sisahau, watu wako wapi waifuate elimu? Mimi nawafuata kwa sababu watu wa kufuata elimu wako wapi? Akaniambia, sikiliza Walidi, nikwambie, mimi nina haja ya pepo mwanangu, sina haja ya chochote. Leo nashuhudia mtu aliyoitafuta pepo kwa juhudi kubwa sana na kufunguliwa milango, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Leo mmemkimbilia, nawashukuru sana. Nimalize shukrani hizi kwa kuwaambia neno moja, mashehe zangu, wazee wangu, walimu zangu, ndugu zangu, wapenzi wangu. Nimesoma neno moja la Ibn al-Asakir, anasema rubbama Allahu yaftahu laka baba al-ibada wala yaftahu laka baba al-qabuli. Inawezekana Mungu akakufungulia mlango wa kumwabudu, lakini akakunyima kukufungulia mlango wa kukubalia ibada yako. Bwana huyu ibada yake ilikuwa kufundisha Qur'ani na ina kabuli kubwa sana. Mwenyezi Mungu ampe ujira wake kwa mkono wa kuume, na yale makosa kama ya kibinadamu Mwenyezi Mungu amuondoshee. Langu la mwisho, Ustadh Alhadi ameondoka, amekuachieni mimi na ndugu yangu huyo akasimama Muhammad. Sisi alituzaa wanaume watatu, mimi ndiyo mkubwa, Omari Alhadi marehemu akawa mdogo, na huyu ndio wa mwisho Muhammad Alhadi. Jamani, sisi Ustadh Alhadi amekuacheni mikononi, ametuacha mikononi mwenu. Yale mliokuwa mkimfanyia mzee huyu mtufanyie na sisi. Sisi hatuna kwa haraka haraka hivi sasa, kwa namna alivyotuzoesha mzee huyu wa kumkimbilia. Dr. Ahmad Khalid Tawfiq anasema maneno haya, namalizia. Yajibu an yakuna hunaka shakhsan ala al-aqalli tadhhabu ilayhi hinama la ta'lamu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu ambaye unamuendea siku ile unayoamka hujui unakwenda wapi. Sio kila siku utajua wapi unakwenda. Iko siku utaamka umedangana, hairan, wapi unaenda hujui. Si tulizoea kumkimbilia mzee Alhaji, na mambo yake yalikuwa basiti mepesi, hata kwa simu ukimpigia mnamalizana kwenye simu, na akikwambia kwamba wakati wenu Walidi sio wetu sisi, usijikalifishe. Mheshimiwa Mufti, na kule namuona babangu mzee Mtoro akutaja, uliona maisha haya akitulea mzee wetu. Sisi sasa tukiwajia tukigonga milango yenu, msituchoke, mtupokee.
Siwe baada hapa tunaondoka mkatuacha. Nakumbuka kisa cha mmoja katika maswahaba, alikuja Madina muda mrefu sana baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha kufa. Yeye akaja moja kwa moja akagaragara na kulilalia na kulibusu jiwe la alama ya kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mashehe mnalijua hili. Kiongozi pale akaja akamwambia, unajua unachokifanya hapa upande wa makosa yake? Akamwambia, najua kila kitu ninachokifanya. Mimi nimemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam atil hajara, na wala sijalijia jiwe, na akili timamu. Nimetoka mbali, nilikuwa naishi na Mtume mji huu, akafa, tukashindwa kuishi hapa kwa sababu tulizoea tukiamka tunamuona, mji ukatushinda kwa sababu hayupo, tukahama. Leo nimeamua kurudi, nimekuja hapa katika jiwe, sijalijia jiwe, kuna mawe mengi kulipotoka. Nimemjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwajia tunawajia nyinyi. Tunajua jauhari ya yale mliokuwa nayo katika vifua vyenu, lakini tunajua basata na uadilifu na weledi wa kuyaendesha mambo yenu. Mufti takuja, usinifungie mlango. Muhammad atakuja, usimfungie mlango. Mashehe, Daktari Alhadi bwana mkubwa, tutakuja. Said Ahmad nitakuja. Mwalimu wangu Said Muhammad bin Hashim Al-Musawa nitakuja. Mzee Jongo mimi nitakuja. Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Al-Yushruti Ashadhili nitakuja. Vijana wa hapa mjini tunajijua namna tulivyo, adabu zetu chini, kama alivyosema ndugu yangu kule Sheikh Abasi, hatuna, au alivyosema Sheikh Alhadi hapa, tumekosa watu wa kisasa kujua madari za watu na nafasi zao. Kwa hiyo nikija mnifundishe Walidi hili silo. Nakumbuka namaliza, wakati nimerudi hapa kutoka Tamta, nilikuwa nikitembea na mzee Alhadi, Mungu amrehemu, sema na amin. Nikakutana na mzee mwenziwe mmoja, makutano ya mtaa wa Sikukuu na Mafia, nikakutana naye. Yule mzee akamuuliza Ustadh Alhadi, huyu karudi? Akamwambia karudi. Akamwambia niachie, nataka kuongea naye. Akamwambia sikiliza Walidi, wewe si babako tunamjua sana, tumeishi naye kama alivyosema babangu Sheikh pale Sheikh Bani, tumeishi naye hatujaona kipande wala katiti cha kosa, usije ukatuuzi kwa kumharibia jina lake. Mimi mtoto mdogo bado macho yangu yanaona hapa, na dim light, sina full light. Mkiniona nakwenda kinyume na mzee Alhadi, Walidi kaa chini, mfanye mnavyoweza. Masala ya kwamba naitwa imamu ni watu tu wanasema al-awaru inda al-umyani sayyidu, chongo mbele za watu wasioona ndo bwana mkubwa. Tunaswalisha kwa sababu jamii yetu mnaijua ilivyo, lakini bado hatujakuwa maimamu. Isitokee mtu akasema huyu Walidi imam sana shekhe, sina. Nyie bado mpo, mniongoze asubuhi, mchana, jioni, na ndugu yangu huyu Muhammad Alhadi Umar Kawamba Kongwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani salama, lakini awapeni malipo mema kabisa katika kile mlichokidhamiria na kukusudia. Myakute yale mlioyaacha yako katika namna nzuri zaidi kuliko vile, kwa baraka ya Qur'ani tunayoizika leo, kwa baraka ya Ramadhani na kwa baraka ya huyu mtu. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.